Yanga ina wachezaji wengi nyota ambao madhara yake kwa wapinzani yamejidhihirisha katika msimu uliopita 2023-24 katika kombe la shirikisho la benki ya CRDB, katika ligi ya mabingwa barani Afrika na mechi mbalimbali zikiwamo za pre-seasons za maandalizi ya msimu huu wa 2024-25. Ni pasua kichwa haswa kwa mwalimu Boselot Luseged na bila shaka kwa makocha wengine pindi wanapokwenda kucheza dhidi ya Yanga. Ni kwa sababu gani? Wapo wachezaji wengi ambao wakipata nafasi wana madhara makubwa kwa wapinzani, lakini haswa kwa mahsusi kabisa wachezaji ambao ni pasua kichwa leo hii ni pamoja na Stephane Aziz Ki, yes, Stephane Aziz Ki, lakini sio yeye peke yake. Peodoh Pacome Zouzoua, Pacome, lakini kuna mwamba wa Lusaka Triple C Clatous Chota Chama, Chama ni pasua kichwa, lakini pia kuna Prince Mpumelelo Dube, mshambuliaji kinara katika mtindo wa uchezaji wa Yanga. Mfumo wa baada ya golikipa ni 4-2-3-1. Yule mmoja wa mwisho mshambuliaji kinara anapopata nafasi, Prince Mpumelelo Dube huwa ni balaa pia kwa wapinzani. Hapa nimetaja tu baadhi, lakini wapo kina Clement MZIZE Walid ni tatizo kwa wapinzani, Kennedy Musonda ni tatizo, bado kuna viungo kama Mudathir Yahya Abbas. Yanga inaposhambulia naye anakuwa ni miongoni mwa washambuliaji wasaidizi, ni tatizo, ni balaa. Lakini kwa haraka haraka tu, kwa nini ni pasua kichwa hawa mchezaji mmoja mmoja kwa timu ya CBE, kwa kocha Boselot Luseged? Kwa nini ni pasua kichwa kwa walinzi wake, beki wa kati nahodha Fetudin Jamal, golikipa wake Firew Getahuni, lakini mabeki wake wengine, beki mbili Hamid Suleiman namba 11 mgongoni, huyu Fetudin Jamal mgongoni namba 2, lakini kuna Caleb Amankwa mchezaji wa kimataifa kutoka Ghana, yeye mgongoni namba 20, miongoni mwa mabeki wa kati. Kwa nini pasua kichwa kwake? Kwa nini pasua kichwa pia kwa Tamirat Gizawe mgongoni nambari 7? Lakini kwa nini ni pasua kichwa kwa viungo wake kama Basiru Umar mgongoni namba 26 na viungo wengine kama Jima Kikita mgongoni nambari 21? Ni kwa sababu ukiangalia performance, ufanisi wa mchezaji mmoja mmoja wa Yanga, hususan wale wanaohusika zaidi katika kuongoza mashambulizi ya Yanga, viungo wa ushambuliaji na anayepangwa kama mshambuliaji kinara, ni matatizo makubwa kwa wapinzani. Na hivyo mabeki wa CBE, kocha wa CBE Boselot Luseged ni pasua kichwa kwao katika namna kuikabili Yanga isitimize mpango wake wa kupata matokeo chanya katika mechi ya leo kule kule wakiwa ugenini Ethiopia, halafu akamaliza kazi katika mechi ya marudiano jijini Dar es Salaam. Stephane Aziz Ki, yeye Stephane Aziz Ki wanajua katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliopita kwenye michuano hii Yanga ilifika hatua ya robo finali, ikawa imecheza mechi 8 kuanzia hatua ya makundi, yani mechi 6 za hatua ya makundi, 2 za robo finali. Sijahusisha mechi za mwanzo za awali kabla ya hatua ya makundi. Sasa katika mechi 8 Stephane Aziz Ki alicheza mechi zote 8, lakini akacheza kwa dakika 632. Stephane Aziz Ki katika kucheza dakika hizi, Stephane Aziz Ki akaitwa katika kikosi cha wiki cha CAF mara mbili kwa sababu ya ufanisi wake uwanjani. Yes, mara mbili ameitwa katika kikosi cha wiki cha CAF, lakini ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya kile alichokionyesha katika dakika zote zilizokuwa uwanjani. Stephane Aziz Ki alipiga mashuti 26 na kati ya hayo matano ililenga lango. Mashuti 26, Stephane Aziz Ki alikuwa ndiye kinara wa kupiga mashuti mengi kuliko wachezaji wote zaidi ya 300 wa klabu 16 zilizoshiriki hatua ya makundi mpaka ile fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Wachezaji wote kutoka katika klabu ya Al Ahly ya Misri ambao ni mabingwa, wana fainali Esperance de Tunis ya Tunisia, wana nusu fainali wengine Mamelodi Sundowns, TP Mazembe, klabu nyingine kama ASEC Mimosas, Simba ya Tanzania, Wydad Casablanca ya Morocco na nyinginezo. FC Nouadhibou ya kule nchini Mauritania. Yeye Stephane Aziz Ki ndo alikuwa kinara katika kupiga mashuti. Lazima aumize kichwa mwalimu Boselot Luseged na mabeki wake. Lakini akafunga bao moja Stephane Aziz Ki, akatoa asisti 2, akachangia mabao matatu kati ya 9 waliofunga Yanga, ambao ni asilimia 33 ya mchango wa mabao yote waliofunga Yanga. Kwa nini asiumize kichwa kwa kiungo huyu mshambuliaji? Mara nyingi hucheza namba 10, guu lake lenye nguvu zaidi la kushoto, mashuti ya mbali ni mtaji wake, uwezo wa kupiga chenga na kutoa pasi saidizi za mabao.
Lakini wanakumbuka kwamba huyu Stephane Aziz Ki, mchezaji wa kimataifa kutoka Burkina Faso, ndiye mfungaji bora katika Ligi Kuu Tanzania Bara, akifunga mabao 21, akitoa assist 8, akichangia mabao 29 kati ya mabao 71 waliofunga Yanga katika Ligi Kuu Tanzania Bara na kuiwezesha kutoa ubingwa kwa mara tatu mfululizo. Pia alikuwa ni chachu katika ubingwa wa Yanga kombe la shirikisho la benki ya CRDB. Kwa nini wasiumize kichwa? Lakini hiyo haitoshi. Peodoh Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua yeye katika Ligi ya Mabingwa barani Afrika kuanzia hatua ya makundi mpaka robo finali, Yanga wakati wanatolewa kwa penalti 3-2 na Mamelodi Sundowns, yeye alicheza mechi 6. Kwenye mechi hizi 6 alicheza kwa dakika 528. Pacome Zouzoua alipiga mashuti 13 kwa dakika hizo alizocheza, mashuti 7 yalilenga lango, akafunga mabao 3, akatoa asisti 1, akachangia mabao 4 kati ya mabao 9 waliofunga Yanga, ambayo ukiweka katika asilimia ya mchango wa mabao waliofunga Yanga utagundua Pacome Zouzoua amechangia asilimia 44 plus. Yeye unaona mchango wake ni mkubwa mno pindi anapokuwa uwanjani, lazima aumize kichwa mwalimu Barcelot Luseged na safu yake ya ulinzi katika kuikabili Yanga. Huyu Pacome Zouzoua aliitwa mara mbili katika kikosi cha wiki cha CAF kutokana na mchango wake. Lakini kubwa zaidi ni kwamba mabao yake matatu yalimfanya kuwa katika kundi la wachezaji walioshika nafasi ya pili kwa kupachika mabao mengi kwenye Ligi ya Mabingwa barani Afrika msimu uliopita, ingawa yeye alicheza mechi 6 tu kati ya 8 alizocheza Yanga mpaka kufika robo finali. Kwa nini asiumize kichwa mwalimu Barcelot Luseged? Lakini kuna mwamba wa Lusaka, Clatous Chota Chama. Huyu ni kiungo wa ushambuliaji ambaye Yanga wamemsajili kutoka kwa watani zao jadi Simba. Yeye katika Ligi ya Mabingwa barani Afrika msimu uliopita alichezea Simba. Alicheza mechi 8. Dakika alizocheza Chama ni dakika 488. Katika dakika hizi Chama alishawishi jopo la wataalam wa CAF kumtaja katika kikosi cha wiki cha CAF mara moja. Kwa dakika hizi chache Chama alipiga mashuti 13. Kati ya hayo matano alilenga lango, Chama akafunga bao moja, lakini pia akatoa asisti moja, akachangia mabao mawili kati ya mabao 9 waliofunga Simba kutoka hatua ya makundi mpaka robo finali walipotolewa kwa matokeo ya jumla ya 3-0 na Al Ahly ya Misri waliokuja kuwa mabingwa. Chama licha ya kutoa mchango huu, Chama alicreate big chances 5 katika michuano hii iliyopita ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, sawa na idadi ya big chances alizo create Stephane Aziz Ki katika michuano hii iliyopita. Wachezaji hao wawili, Chama na Stephane Aziz Ki, wakawa ndio wachezaji walio create chances, waliotengeneza nafasi kubwa za kufunga miongoni mwa wachezaji wote zaidi ya 300 katika Ligi ya Mabingwa barani Afrika msimu uliopita. Wao ndio walikuwa vinara kwa kutoa nafasi 5-5 za wazi. Wote hao wapo ndani ya Yanga. Chama namba 17 mgongoni, Aziz Ki namba 10 mgongoni. Na katika msimu wa 2024-25 Chama tayari ameshaonyesha makali yake katika mechi dhidi ya Vitalo ya Burundi. Kumbuka katika ushindi wa mabao 6 alifunga bao 1, akatoa asisti 4, akihusika mabao 5. Hivyo unaweza ukaona makali ya Chama. Pasua kichwa kwa CBE, pasua kichwa kwa mwalimu Boselot Luseged. Lakini vya ziada, Yanga wana Prince Mpumelelo Dube. Huyu ni mchezaji mpya wa Yanga. Wamemsajili kutoka katika klabu ya Azam ambayo ilimaliza nafasi ya pili katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliopita. Dube akiwa Azam msimu uliopita kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, mwalimu Boselot Luseged na safu yake ya ulinzi wanatambua. Alicheza mechi 12 tu, akacheza kwa dakika 734 katika Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini bado akapiga mashuti 26, 17 yakalenga lango, akafunga mabao 7, akatoa asisti 2, akachangia mabao 9 kati ya mabao 63 waliofunga Azam katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliopita. Prince Mpumelelo Dube tangu atue Yanga, mara zote anapopewa nafasi ya kuwa miongoni mwa wanaopata nafasi ya kucheza akiwa kama mshambuliaji kinara. Mchezaji huyu wa kimataifa kutoka Zimbabwe, umri miaka 27, urefu futi 6 plus, amekuwa na madhara makubwa katika mfumo wa Yanga wa baada ya golikipa 4-2-3-1, yeye akiwa kinara, akipata huduma kutoka kwa kina Maxi Mpia Nzengeli, Peodoh Pacome Zouzoua, viungo Khalid Aucho Doctor, Mudathir Abbas, Duke Abuya na wengineo. Pia mabeki wa pembeni Kouassi Attohoula Yao, Shadrack Isaka Boka. Dube katika mechi za maandalizi ya msimu na msimu kuanza ameonyesha uwezo mkubwa sana na tayari anaonekana kuelewana na wachezaji wapya kwake wa Yanga katika timu yake mpya. Kwa sababu gani? Kule Afrika Kusini katika pre-seasons Kwenye michuano ya kombe la Mpumalanga walicheza dhidi ya TS Galaxy, timu iliyomaliza nafasi ya 6 kwenye ligi kuu ya Afrika Kusini msimu uliopita PSL. Yanga walishinda 1-0. Bao hilo alifunga yeye Prince Mpumelelo Dube. Mechi ya kombe la Toyota dhidi ya wenyeji Kaizer Chiefs, Yanga walinyanyasa mno Kaizer Chiefs wakashinda 4-0. Bao mojawapo alifunga Prince Mpumelelo Dube. Lakini katika michuano ya Ngao ya Jamii, mechi ya nusu fainali ya Ngao ya Jamii dhidi ya watani zao jadi Simba, Yanga walishinda 1-0, assist alitoa Prince Dube. Mechi ya fainali ya Ngao ya Jamii dhidi ya Azam, timu yake ya zamani, Yanga walishinda 4-1. Dube alikuwa miongoni mwa waliofunga. Lakini pia mechi mbili za awali za kuwania kufuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, Yanga dhidi ya Vitalo, mechi ya kwanza walishinda 4-0, Dube alikuwa miongoni mwa wafungaji. Mechi nyingine walishinda 6-0, Dube alikuwa miongoni mwa wafungaji. Dube kuna mechi nyingine pia ametoa assist, pasi saidizi ya mabao. Kwa hiyo Dube ni mchezaji mwingine pasua kichwa kwa mwalimu Buselot Lusegedi na CBE yake. Itakuwa vipi? Wapo wengi wanaopasua kichwa, hawa nimetaja tu baadhi, maana bado hapo sijamtaja MZIZE, sijamtaja Jean Baleke pindi akipata nafasi ya kucheza. Pia tusisahau kuna Maxi Mpia Nzengeli, naye ni balaa tupu, kwa sababu katika msimu uliopita ligi kuu Tanzania bara Maxi Mpia Nzengeli alipiga mashuti 40, 17 lilenga lango, akafunga mabao 11, akatoa asisti 2, akichangia mabao 13 kati ya mabao 71 waliofunga Yanga. Na wachezaji wengine hatari ndani ya Yanga wanaposhambulia, hata golikipa Djigui Diarra huwa anatoa pasi hatari kwa wapinzani akizipiga moja kwa moja kwa washambuliaji wao, ingawa yeye ni golikipa. Wote ni pasua kichwa kwa mwalimu Buselot Lusegedi. Itakuwa vipi? Tusubiri, saa chache zimebaki kabla mechi hiyo ya kwanza ya kuwania kufuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika zitakapochezwa mechi mbili. Moja inachezwa Ethiopia, nyingine itamalizwa hapa jijini Dar es Salaam wiki ijayo. Ewe mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.